Je, umewahi kuhisi uchungu mkubwa kutoka kwa mtu uliyemwamini? Je, moyo wako umebeba huzuni, hasira au chuki ambayo inaonekana kutokoma? Leo nitakuonyesha siri yenye nguvu isiyojulikana kwa wengi. Msamaha una nguvu ya ajabu ya kuponya nafsi yako ndani kabisa. Kwa kweli, msamaha si ishara ya udhaifu, ni njia ya kuwa huru, kupata amani isiyo na kifani na kuacha maumivu ya zamani hayataendelea kukushikilia. Katika dakika chache zijazo, utagundua jinsi hatua ndogo ya kuachilia inaweza kubadilisha maisha yako, kuondoa mzigo wa moyo na kuleta mwanga katika kila siku yako. Usisubiri tena, jiunge nasi, usajili na acha msamaha uwe chombo chako cha kuponya nafsi yako. Nguvu ya msamaha ni moja ya zawadi kubwa zaidi tunazoweza kupewa na pia zawadi tunayoweza kujitolea kwa wengine. Kwa kawaida, tunapokumbuka maumivu tuliyopata au majeraha tuliyoyapata kutokana na matendo ya wengine, moyo wetu unakimbilia hasira, uchungu au kisogo cha kulalamika. Hata hivyo, ndani ya kilio hiki na maumivu, kuna fursa ya kupona, fursa ya kukomboa nafsi yako na kupata amani ambayo haipatikani kwa njia nyingine. Msamaha si ishara ya udhaifu, bali ni ishara ya nguvu ya ndani na ujasiri wa kukabiliana na maumivu yako bila kuruhusu majeraha ya wengine kuendelea kukushika mateka. Tunaposema msamaha, mara nyingi watu hufikiri ni juu ya yule aliye makosa. Lakini kweli, msamaha ni zaidi ya kumpeleka mtu mwingine msalaba wa huruma. Msamaha ni juu yako, juu ya afya yako ya akili, juu ya furaha yako. Ni kuchagua kutoruhusu kisa kilichopita kuendelea kuumiza maisha yako. Ukikosa kusamehe, unakaa katika giza la maumivu na hasira, ambapo unajenga kuta zisizo na faida ambazo zinakuzuia kuishi kwa amani. Msamaha unafungua mlango wa kuponya. Unachukua uzito mzito kutoka kwenye moyo na kuruhusu mwanga wa furaha kuingia. Watu wengi hufikiri kuwa kusamehe ni lazima kuwa kwa haraka, au kwamba lazima uwape wengine sababu ya msamaha. Lakini msamaha halihitaji ruhusa kutoka kwa mtu mwingine. Hii ni kwa sababu msamaha ni uamuzi wako binafsi, ni hatua yako ya kudumu ya kuelekea amani ya ndani. Unaweza kusamehe hata kama mtu huyo hajasema maneno ya kusamehe au hajasikia maombi yako. Hii inamaanisha kuwa msamaha ni kitendo cha kudumu cha ukomavu na nguvu ya ndani, sio kitu kinachotegemea wengine. Katika maisha yetu ya kila siku, tunakutana na hali nyingi zinazotuhimiza kutoa msamaha. Huenda ni rafiki aliyejaribu kukudhuru, mwenzako kazini aliyekukosea, au familia inayokufanya kuhisi huzuni. Kila tukio la aina hiyo linakuletea chaguo: kuendelea kushikilia uchungu au kuachilia. Chaguo hili lina nguvu kubwa zaidi kuliko unavyoweza kufikiria. Unapochagua kuachilia, unabadilisha mwelekeo wa maisha yako. Unaondoa uzito unaokushikilia nyuma. Unaanza kuona maisha kwa mwangaza tofauti, na hatimaye unapata nguvu ya kuendelea mbele kwa moyo mwepesi. Pia msamaha ni mchakato, si jambo linalotokea mara moja. Wakati mwingine unahitaji kuzingatia mara kadhaa, kuzungumza na nafsi yako, kukubali maumivu yaliyopita na hatimaye kuchagua kuachilia. Hii ni hatua ya kujiponya, si kwa haraka bali kwa uangalifu. Katika mchakato huu, unaweza kugundua kuwa kuachilia sio kusahau, bali ni kuchagua kutoachia maumivu yaliyopita kuendelea kuathiri maisha yako ya sasa. Hii ni busara kubwa, kwa sababu mara nyingi tunashikilia maumivu kwa sababu tunadhani kuwa kushikilia kunatupa nguvu, lakini kweli kunazidisha mzigo wetu wa kisaikolojia na kimwili. Pia, msamaha una nguvu ya kuponya uhusiano. Mara nyingi hatuwezi kudumisha uhusiano mzuri na wengine kama hatuwezi kusamehe. Tunaposhikilia kisogo cha kisasi, tunavunja madaraja ya maelewano na huruma. Msamaha unachukua hatua ya kwanza kuelekea kurekebisha uhusiano huo. Hata kama uhusiano hauwezi kurekebishwa, msamaha unakupa huru na kukuwezesha kutoka kwenye mzizi wa chuki au uchungu wa zamani. Hii husaidia sio tu uhusiano wetu na wengine, bali pia uhusiano wetu na nafsi yetu.
Kujisamehe kwa makosa yetu yenyewe ni muhimu pia, kwani mara nyingi tunabeba mzigo wa hatia na kujilaumu, na hii pia inaweza kudhoofisha furaha yetu. Kuna sababu za kisaikolojia na kiafya kwa nini msamaha ni muhimu. Wanasayansi wanasema kuwa kushikilia hasira na uchungu unaathiri mfumo wa moyo, kupunguza kinga ya mwili na kuongeza hatari ya magonjwa sugu kama shinikizo la damu na matatizo ya moyo. Msamaha unachukua uzito huu, unaondoa hofu na uchungu, na hivyo kuboresha afya yako kwa ujumla. Hii ni njia isiyo ya moja kwa moja ya kuponya mwili wako kupitia moyo wako. Hii ni hekima ya kale iliyothibitishwa na sayansi ya kisasa. Moyo wa huru huleta mwili wenye afya. Aidha, msamaha hufundisha uvumilivu na ukomavu. Unapojifunza kusamehe, unajifunza jinsi ya kukabiliana na hali ngumu bila kuacha hisia zako ziwe kizuizi. Unajifunza kuwa si kila jambo lazima lihusishe kulipiza kisasi au kuhifadhi kisogo. Unajifunza kuchagua amani badala ya kuendelea kushikilia hasira. Hii ni somo la maisha. Kuwa na moyo safi haimaanishi kuwa maisha hayana changamoto, bali kuwa na moyo safi kuna kuwezesha kushughulikia changamoto hizo kwa hekima na utulivu. Ni muhimu pia kutambua kwamba msamaha ni safari ya ndani. Haikuhusu kushinikiza mtu mwingine kubadilika au kuelewa maumivu yako. Ni juu ya wewe, juu ya mwanga unaowasha ndani yako. Hii ina maana kuwa msamaha ni kitendo cha huru na cha kudumu. Kila wakati unapochagua kuachilia, unapandisha kiwango cha uhuru wa ndani na unakuwa kimsingi. Unaona maisha kwa mwangaza tofauti, unaona thamani ya kila siku na unapata nafasi ya kufurahia maisha bila kizuizi cha kisasa cha uchungu wa zamani. Kwa hivyo, nguvu ya msamaha ni ya ajabu. Inapunguza uchungu, inapanua furaha, inaponya mahusiano, inaboresha afya na inakuongoza kwenye ukomavu wa kweli. Ni somo ambalo linahamasisha, linapanua na linaponya. Hata kwa mtu anayekosa kuelewa au kuthamini msamaha, kwa upande wako unaona thawabu isiyo na kipimo. Msamaha ni zawadi kwa nafsi yako, na kila mara unapochagua kuachilia, unapata huru, unapata amani, unapata mwanga ambao hauwezi kuingizwa na fedha, hadhi au mali yoyote. Kuishi bila msamaha ni kama kuishi kwenye giza la chuki na uchungu. Kuishi na msamaha ni kuishi kwa mwanga, kwa uhuru na kwa furaha. Ni chaguo linaloweza kubadilisha maisha yako yote. Usishikilie maumivu ya jana. Achilia na uone jinsi nafsi yako inavyopona, jinsi moyo wako unavyopata amani, na jinsi maisha yako yanavyokuwa na mwanga zaidi kila siku. Msamaha ni nguvu, ni hekima, ni mapambano ya ndani, na ni kipande cha maisha ambacho kila mmoja wetu anapaswa kujitahidi kushikilia. Nguvu ya msamaha ni zawadi kubwa, na kwa kuchagua kusamehe, unaamua kuishi kwa amani, kwa furaha na kwa mwanga usio na mwisho. Msamaha unaponya nafsi, unaponya moyo, na hatimaye unaponya maisha yako yote kwa undani usioweza kupimika. Ikiwa ungependa kuendelea kujifunza siri za maisha ambazo zinaweza kuponya nafsi yako na kubadilisha siku zako, hakikisha unabonyeza kitufe cha usajili sasa na jiunge na jamii yetu ya watu wanaojitahidi kuishi kwa amani na furaha. Pia ningependa kusikia kutoka kwako. Andika maoni yako hapa chini. Usisite kushiriki uzoefu wako wa kusamehe au jinsi msamaha umeathiri maisha yako. Kila maoni yako ni muhimu na unaweza kuwa mfano wa kuhamasisha wengine kuachilia maumivu yao pia.